Karibu Mama Epi. Alafu Epi ujiandae. Ni neema ya kupokea dapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa uweza wa Bwana Tunaweza.
tunaweza. Kwa uweza wa Bwana.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana kupitia madhabahu ya mtumishi Eliya Mtishbi, kata miti fyeka nyasi. Kwa kweli mimi nina ushuhuda kwenye udongo. Siku ile nilivyochukua udongo hapa nikaenda kuweka kwenye malango ya kuingia nyumbani kwangu, mlangoni, shambani, bustanini, kila mahali niliweka. Sasa wakati siku moja nimeenda kazini, nilivyorudi mume wangu akawa nikakuta hapo ndani, hapo nje, na wakati naingia naendesha gari nasema, mbona huyu paka amelala hapa, mbona haondoki? Mume wangu alikuwa hayuko hapo nje. Basi nikamkwepa, nikasimama, nikamfuata mume wangu ndani, nikamwambia mbona naona kuna kitu kiko hapo nje? Akaniambia nilikuwa nakusubiri mtumishi, unaenda kusali kwa Elia, naona hapo nje kuna vitu vyenu mlivyoombea udongo. Basi wakati akaniambia nilikuwa nakatakata kuni hapa nje. Nikaingia nikasikia njaa, nikaingia ndani nikanywa chai. Nimerudi namkuta paka amekimbilia hapa anajitupa tupa alivyoingia hapa nyumbani. Nikamshika mkia nikamrusha hapo. Akasema nikawa na hofu, nikaenda kwanza barabarani nikasema mke wangu atakuja saa ngapi aone hichi kitu. Basi yule paka alivyorudi, yule paka huwezi amini amekauka kabisa. Na huyu paka ametuzulia ugomvi mimi na mke wangu. Paka kila siku alikuwa analia pale nyumbani kwangu. Ui, ui. Nikasema sasa huyu paka, huyu ni mtu anasema ngaa kama mtoto kabisa. Sasa huyu paka alikuwa analala kule kwa mke mwenzangu. Mke mwenzangu akanasema kuna mtu ananiloga lakini ni wewe. Alafu huyu paka nikimpiga huaga anakimbilia huko kwako. Sasa siku ile ardhi nikamwambia Mungu, nataka uwe mtetezi wangu uliyeko hai, kwa sababu unajua mimi sina kitu chochote. Hakika yule paka anayelia kila siku kama mtoto, huyu hapa na amekufa.
Unamuona huyu hapa? Si unaona hiyo? Si unaona? Amen. Haya, fungua Bluetooth nikurushie saa hii. Si unaiona hiyo? Amekauka. Haleluya.
Amen.
Hatujaombea bure udongo siku 21. Haleluya.
Amen.
Vya uchawi viko kwa muji wako lazima vife.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana vile amekufa kuna msiba umeshikika mahali. Haya, na sisi hatupo. Hiyo kesi hatupo nayo.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Na jana usiku wakati tuenda kulala, Mister alikuwa ameshatoka nje kwenda kuangalia milango. Lakini mimi nikiwa nimekaa hapo kuna kitu kaniambiaje, toka nje. Nikatoka nje. Yaani ile nafungua geti hivi la ndani kwangu, nyoka mkubwa na tumemuua jana ila sijampiga picha. Kwa kweli kwenye mambo ya ardhi mimi namshukuru Mungu. Mungu amenifanyia jambo. Nadhani hata yule aliyeniita mchawi, nadhani Mungu atanionekania.
Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hii issue imekaa hivi. Mchawi yuko pembeni, alafu anawachezea watu wawili, alafu wao wanaanza itana wachawi. Yeye yuko pembeni, paka wake kafa, nyoka wake kafa, yeye na yeye anaenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila siri iliyojificha itafichuliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama imejificha saa itafichuliwa.
Amen.
Imejificha ile sana itafichuliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona kitu imejificha kwenye katani, choma upande huu, subiria upande wa pili.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona kitu kimejificha kwenye msitu, amen, weka moto. Haleluya. Na usikae upande umeweka moto. Nenda kakae ule upande ambao moto unakuja, utavipokea vya kwako vingi. Utawajua wengi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kule kuna kitu inakulaga na nini, kuku ilikuwa inatutesaga. Sasa kukiwa na katani karibu au msitu, unachoma ile katani, unaichoma, alafu unasubiri upande wa pili. Hakuna kitu chenye inasubiri moto. Kama ni nyoka atakimbia. Wewe mumeanza vita eh? Kama ni nyoka atafanyaje?
Kama ni ile inaitwaje ile inakulaga kuku? Kicheche, atakimbia. Sijui kuna nini, hakuna kitu inasubirigi moto. Sisi tunawasha moto wa Bwana. Tunawasha moto wa Bwana kwenye msitu wa kiroho.
Amen.
Washa moto wa Bwana kwenye msitu wa kiroho.
Amen.
Watajitokeza tu.
Amen.
Hata ikiwa ndani ya shimo, nyoka akidumbukia upo ndani ya shimo, chukua maji ya moto mwagia.
Amen.
Atakuja mwenyewe. Atakuja. Atakuja
mwenyewe.